E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasukiziana vitu ambavyo vimeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vinahusisha watu ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kutokea hapa 255, lakini pia na maeneo tofauti tofauti, na hii ni kutokana na kitu kikubwa ambacho wanakuwa wanakifanya katika career hii ya music na kuweza kuacha alama kubwa sana, ambayo hii impact yake bwana inazidi kuwafanya pia wanakuwa ni mafamous wakubwa, lakini pia wanazidi kutengeneza jina na brand ambayo imekuwa ni source kubwa ya wao kuendelea kupiga maokoto mengi sana kila siku na maisha kuzidi kuchange kutoka stage moja mpaka stage nyingine. So hii ni moja kati ya issue ambayo ikiwa inawahusu ma celebrity wawili ambao of course katika kiwanda cha music wamezidi kuacha alama kubwa sana, na hawa ni ma female artist ambao of course wamezidi kuwa na impact kubwa sana katika game, na kama unavyojua game ya hapa 255 kidogo imekuwa ina uchache wa wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakiingia katika industry hii ya uimbaji na vitu kama hizo, kwa sababu tumekuwa tukiwaona ukikompare na idadi ya men ambao wapo au wanaume ambao wapo kwenye industry, basi wanaume ni wengi sana kuzidi wanawake. So ushindani wao pia umezidi kuendelea kuonekana unakuwa kila siku, na umekuwa ni ushindani ambao ni stiff kweli kweli, kwa sababu tunaona talent ambazo zipo zimezidi kukiwasha kweli kweli katika industry. That's why kunakuwa kuna ushindani kati ya mtu kama vile Zuchu na Nandy, lakini pia tunaona Nandy pia ameweza kumtoa kijana mwingine ambaye anafanya vizuri sana kupitia record label yake African Princess ambaye unaitwa Yami, lakini pia tunaona pia Zuchu naye bwana amezidi kufanya makubwa zaidi katika industry na kuendelea kusupport wanawake ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri katika industry na kuendelea kuwashika mkono kwa namna moja nyingine ili wazidi kusogea katika level ya hali ya juu, kwa sababu ameweza kufanya kitu pia kwa mwanamuziki mwenzie wa kike ambaye of course hakuwa ni rafiki yake wa karibu wala nini, japokuwa tu ukaribu fulani ule tu wa kufanya kazi ndio ambao ulikuwepo, nikimzungumzia Anjella, na mwisho wa siku akaweza kumshika kwa kumpatia gari na vitu kama hizo, lakini sio gari tu, na kumpatia kolabo ya nyimbo ambayo hii itaenda kuboost kumtoa katika level moja kumpeleka katika level nyingine. So hiyo inazidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo mziki unazidi ku elevate na hawa female artists wamekuwa wakipeana support kwa namna moja nyingine ili waweze kufika katika level ambazo ni za hali ya juu na kujikuta kwamba mziki wao pia unazidi kupenetrate katika level za hali ya juu kabisa, kama ilivyo kwa upande wa men, huku tukiwazungumzia watu kama kina Diamond Platnumz ambao wanafanya vizuri sana katika engo ya music na wamekuwa wakiendelea kuwakilisha pia nchi katika level za international zaidi, kwa sababu hata siku ya jana pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutease out kwamba ni new hit song zinaanza kuja hapa recently baada ya kuweza kupata ngoma hii ya Komasava ambayo of course imekuwa na matunda mazuri na kufanya vizuri sana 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 na kuweza kufungua milango mikubwa sana kwa upande wake katika engo ya music, kwa sababu tumeona imemletea kolabo kubwa, lakini pia imeweza kumfanya pia kumfanya aingie kwenye hii kolabo ambayo ni ya international zaidi na Jason Derulo, lakini pia kumfanya mtu kama Chris Brown kuweza kuicheza ngoma yake Komasava, lakini pia mtu kama Paul Pogba ambaye ni moja kati ya maplayer wakubwa sana duniani kuweza kulock in na kuweza kuicheza pia ngoma hii ya Komasava akiwa kipande cha Dubai. So imeweza kufungua channel nyingi sana na kumletea pia fans wengi wapya kwa namna moja nyingine na kuifanya ngoma hii iende mipaka ya nje. So task ambayo iko mbele yake pia ni kuweza kuhakikisha chupa jingine linalokuja basi liende kuendeleza pale ambapo Komasava imeweza kuishia na kwenda mbali zaidi, ili tuweze kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kama ambazo wapo wasanii kutoka Nigeria ambao of course tuliweza kuagree kwamba ameweza kutupita, tunaweza nikasema step kubwa sana ahead, kwa sababu wao wanajaza maarena makubwa sana kwenye nchi za watu ugenini. Tumekuwa tukiona wakifanya hivyo mauwanja kama Zero Two Arena ambao of course yamekuwa akijaza watu takriban kama 80,000, 20,000, maarena ambayo of course yamekuwa ikiwa ni makubwa sana na amekuwa akifanya sold out kipande hicho. So hicho ni kitu kikubwa ambacho of course ni goal kubwa ya Diamond Platnumz na artist wengine kutokea hapa Bongo 255 kuweza kuhakikisha na wao wanakuwa wanajaza arena kubwa sana huko duniani pindi ambapo wanakuwa wanapata show either ni Marekani, ni England, ni London, lakini pia ni Miami na sehemu zingine tofauti tofauti. Hichi kitu ambacho of course kinaenda kuwa up kitu kikubwa sana hata kwa our female artist. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kutokea ambalo hili bwana lime happen kwa hawa female artist ambao of course nikimzungumzia Zuchu na Nandy ambao of course ni magiant kweli kweli katika engo ya music, ambao of course bwana hichi kilichotokea kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kushangaza kweli kweli, kwa sababu wengi hawaku expect kitu hichi kinaweza kika happen kwa namna moja nyingine, kutokana na ushindani mkubwa ambao upo katikati yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuzidi kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana hawakutarajia issue kama hii itaweza kuhappen kwa namna moja nyingine, na itaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kufanya vitu bwana vilete sintofahamu kwelikweli hapa katikati. So hii ni issue ambayo of course imeleta attention ambayo sio ya kawaida 100%. So bwana, bado mambo yanazidi kuonekana bwana, kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya hawa female artist, nikimzungumzia Zuchu na Nandy, ambao of course wamekuwa kila mmoja na kibangala chake cha idadi yake ya watu ambao of course wamekuwa wakimsupport na kuendelea kusupport kazi zake za music, na wengi wamekuwa wakishindanisha hawa kwenye engo ya music kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana bora sana katika kuhakikisha ana produce muziki bora na ambao of course unakuwa ni hit kweli kweli. So ule ushindani lazima uwepo hapa katikati kuweza kuchuja kwamba nani ni bora kumzidi mwenzie, japokuwa Nandy kimafanikio anaonekana ameweza kumpita mbali kidogo Zuchu kwa sababu ana record label yake, lakini pia yeye ndiye anayejisimamia katika engo ya music. Record label yake na msanii kama Yammy ambaye of course anafanya vizuri sana katika industry na endelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia ukiachana na hivyo anamiliki biashara zake ambazo of course ndizo ambazo zinamfanya pia anaongeza kipato nje na music. Lakini kwa upande wa Zuchu bado yuko na engo ya music ambayo hii ndio imeonekana ndio biashara yake kubwa zaidi na ambayo inampa mafanikio makubwa sana. So katika upande huo bwana, kuna sehemu fulani ambayo Nandy anaonekana yuko ahead kwenye masuala ya finance kuliko Zuchu, lakini kimuziki bwana, kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana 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 baina yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification, kwa sababu New Trending for better info. So wakati huu bwana, tunaendelea kusikilizia kwenye kitu ambacho kinaitwa Nandy Festival, ambao of course ni ya Nandy, nyuma yake akiwepo na Billnass ambaye ni mume wake. Tumeweza kuona Nandy bwana ameweza kukata utepe wa kuweza kuonesha kwamba Zuchu bwana hataweza kuwepo pia naye katika hii show ya Nandy Festival, kwamba kukata utepe wa ule ugomvi wao ambao upo hapa katikati. So watu wameshangazwa na hichi kitu na kuleta alama kubwa sana ya ushirikiano kwao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.